Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumerudi Songea salama, tumefika salama, tumejiandaa na mazoezi yetu salama kwa ajili ya mechi inayofuata kesho na Kagera Sugar. Tunaamini tunaenda kucheza na Kagera ambao ni timu mechi ngumu kwetu kwa kweli. Kagera kwa sababu wenyewe wako na nafasi nzuri, sisi tuko chini hapa, tunataka tupambane, tutoke hapa tulipo, twende tusogee juu. Hakuna mtu ambaye afahamu kwamba ligi ya saizi ishakuwa ngumu, ila sisi kama benchi ya ufundi pamoja na wachezaji tuko vizuri kwa ajili ya kupambana kesho.
Nafasi ya mwisho katika msimamo, alama 21 na michezo 25. Walio juu yenu wana alama 24, kama timu mbili juu ziko zina alama 24. Mkitazama mchezo huo, mkitazama idadi iliyosalia, mnajiona wapi Mbeya Kwanza?
Cha msingi ni kucheza mechi inayokuja mbele. Cha msingi ili tutoke tulipo lazima tupate kushinda mechi ya kesho. Kwa sababu tukishinda mechi ya kesho tunapunguza tofauti ya magepu ya pointi yaliyopo juu. Kwa hiyo sisi lazima mechi ya kesho tupate pointi 3 ili tusogee pale tulipo. Wale kwa wachezaji wako salama kwa sababu morali ya wachezaji unaangalia mazoezini. Mazoezini anafanya vizuri, ana morali kubwa kwa ajili ya mechi ya kesho. Mechi zile mbili zilizopita zishapita, tushacheza, zishapita, tushapoteza. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus na mechi ambayo iko mbele yetu ambayo ni ya Kagera. Tunajua ni jinsi gani tumekosea wapi na sasa tusaishe wapi tuje tupate pointi 3 muhimu kwa ajili ya mechi ya kesho. Mwalimu mkuu hayupo, sio kwa sababu mwalimu mkuu hayupo ndio timu ishinde kufanya vizuri, kwa sababu kuna kaimu mwalimu mkuu, kuna mwalimu wa magolikipa ambao mimi nipo na benchi la ufundi kwa jumla tupo. Kwa hiyo kazi zinaendelea kama kawaida, japokuwa mwalimu hayupo. Kuondoka kwa mwalimu, kupata matatizo kwa mwalimu ni changamoto ambazo zipo kwenye maisha ya mpira. Sio sisi wa kwanza kukutana na mambo kama hayo, washakutana Dodoma. Kwa hiyo sisi hatuangalii yale ya kuondoka kwa mwalimu. Tunaangalia nini ndio tukifanye mbele yetu ili tupate point 3 hizo zinazo.
Mashabiki wa Ruvuma si tupende kuwaalika kwa wingi, kwa sababu sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho, tunajua una ugumu wake, lakini hamtuna jinsi, lazima tupate matokeo kesho inshallah, ili tutoke tulipo, tujaribu kusogea juu kidogo vizuri, na naamini kesho pia watatupokea vizuri. Tunajua tu kama tuna deni kubwa katika uwanja huu, hatukuwahi kupoteza mchezo zaidi ya Geita. Hatuwezi kupoteza.